Mtazamaji wa TBC1, bado tupo Dodoma Nzuguni katika viwanja vya Nane Nane. Ndio wadau wahusika wanaohusika na masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi wanakutana hapa. Ni kama utamaduni wa kumthamini huyo anaofanya shughuli hizo. Serikali imeamua kumkumbuka kila mwaka, ndiyo kwa kukutanisha pamoja na wadau mbalimbali, lakini kila siku wanaendelea kuwekewa mazingira bora kabisa. Mimi nipo katika kiwanda cha TBPL chini ya shirika lile la maendeleo la taifa. Ndio hawa ndio wanaozalisha dawa za kuua mbu. Mkulima unang'atwa na mbu, unapata malaria, uende kwenye shamba, hiyo ndio manake. Lakini wanazo dawa ama viuatilifu masuala haya ya shambani na mifugo vile vile huwa nayo vile vile inaumwa, dawa zake zipo hapa. Tuzungumze na meneja uzalishaji hapa, Gaspar Kimbu. Habari ya kwako?
Salama, habari yako?
Salama, uko vizuri? Tuangalie kamera.
Niko vizuri. Sasa sisi tukiwa kama kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa za kibiolojia, bidhaa ambazo ni rafiki, hazitumii kemikali, tumepewa jukumu hili na serikali kuzalisha hizi bidhaa ili tuweze kumsaidia mkulima aweze kuongeza thamani ya mazao yake, kwa sababu tunasaidia kile kilimo ekolojia ili kupunguza matumizi ya kemikali kwenye kilimo. Sasa tunawasaidia wakulima wapunguze matumizi ya kemikali kwenye kilimo ili kuweza kuongeza thamani ya yale mazao ambayo yanazalishwa, lakini kulinda afya zao pamoja na kulinda mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ndio lengo la sisi kushiriki hapa Nane Nane ili tuweze kukutana na wadau na kuwaelimisha kuhusu bidhaa zetu na waweze kushawishika kuzitumia kwa ajili ya uhai wa taifa letu baadaye.
Sasa tukumbushe bidhaa zenu mnazozalisha.
Kiwanda hiki kilianzishwa kwa lengo la kuzalisha bidhaa kwa ajili ya kuua viluilui wa mbu na kupambana na ugonjwa wa malaria Tanzania, lakini pia kuzisaidia nchi nyingine za Afrika kwa sababu ndio kiwanda cha pekee cha kibiolojia kilichopo Afrika. Sasa tulianza kwa kuzalisha viuadudu kwa ajili ya kuangamiza ule uzao wa mbu, lakini pia tumekuja na bidhaa mpya ya kiuatilifu hai kwa ajili ya kuua wadudu watafunao shambani, wale viwavi jeshi na viwavi jeshi vamizi. Na lengo letu ni kuweza kusaidia kilimo cha Tanzania na kuweza kuinua uchumi wa nchi hii, kwa sababu matumizi ya kemikali yamekithiri sana na yameleta athari mbalimbali, lakini pia yameweza kusababisha usugu kwa wadudu wanaopuliziwa zile kemikali. Kwa hivyo sisi kama kiwanda tumeleta bidhaa hii kwa ajili ya ukombozi wa kilimo cha Tanzania na kuongeza thamani ya mazao, lakini pia kuweza kuipatia nchi fedha za kigeni kutokana na mauzo ya bidhaa zinazozalishwa shambani, lakini pia kutokana na mauzo ya bidhaa hizi ambazo ni adimu kwa bara letu la Afrika.
Sawa sawa. Hebu tuambie uwezo wa kiwanda hiki katika uzalishaji sasa, maana pengine uhitaji unaweza ukawa mkubwa.
Uwezo uliosimikwa wa kiwanda ni kuzalisha lita milioni 6 kwa mwaka. Na pamoja na bidhaa hii ya viwadudu, kwa wakati huo huo kiwanda kinaweza kuzalisha viuatilifu hai bila kubadilisha mitambo, kwa mitambo ile ile. Na bidhaa hizi zote ni za kibiolojia na hazitumii kemikali. Na tunazalisha kwa kiwango kikubwa kuendana na mahitaji ya wateja. Na hizi bidhaa za viwadudu kwa ajili ya kupambana na malaria tumeweza kuuza kwenye nchi takriban 7 za Afrika, lakini hizi za viuatilifu tayari tumeweza kupata mawakala takriban 5 ambao watasambaza hizi bidhaa nchi nzima ziweze kuwafikia wakulima.
Kwa kiasi kikubwa naweza kauliza swali kwamba mmepunguza malaria Afrika.
Tumepunguza kwa kiwango kikubwa, lakini pia tunaendelea kupunguza, na tunaishukuru sana serikali, kwani kwa mwaka huu wa fedha tayari tumepokea bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya kuzalisha viuadudu lita 208,000 ambazo zitasambazwa kwenye halmashauri zenye kiwango kikubwa cha malaria kama awamu ya kwanza. Lakini huu ni mpango ambao ni endelevu kwa ajili ya kuondoa malaria kabisa Tanzania, na baadaye sasa nchi nyingine za Afrika ziendelee kuiga mfano wa Tanzania na kuzisaidia nchi hizo pia kuweza kuondokana na ugonjwa wa malaria ambao ni tishio kwa uhai wa bara la Afrika.
Asante sana Bwana Gaspar.
Asante sana.
Naam, njoo hapa kwenye banda upate huduma, utapewa elimu mbalimbali na utaona dawa zenyewe hizi hapa na matumizi yake, namna ya kuzitumia, maana usiende ukatumia tumia ukasababisha madhara mengine. Lakini wanaotoa huduma hapa ni wakarimu kabisa na unapewa vipeperushi. Muona bana, na namna kuwasiliana. Nitaje sasa namba zao za simu, unaweza ukapiga 0733 7707 70 au 0727 70770 au 0768 710 770. Unaweza ukatembelea website yao vile vile, lakini wanayo Instagram, Na ni TBPL Tanzania Instagram, hivyo unaweza ukawasiliana nao hao kwa ujumla upate elimu zaidi kuhusiana na kiwanda.
Naitwa Miriam Chavala, ni afisa habari wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Sisi kama Shirika la Taifa la Maendeleo NDC tupo hapa kwenye viwanja vya Nane Nane kutangaza shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika, lakini pia tuko na kiwanda chanzo cha Shirika la Taifa la Maendeleo NDC ambayo ni Tanzania Biotech Products, inazalisha bidhaa ambazo zinatengeneza viuatilifu hai. Tunatengeneza viuatilifu hai kwa ajili ya mazao, lakini pia kwa ajili ya kuua mazalia ya mbu.